Karibu Futari, huduma kwa wateja. Ili kupata msaada, tafadhali bonyeza alama ya kitufe kwenye simu yako. Kwa huduma za kufuturisha, bonyeza 1. Kwa huduma za kufuturishwa, bonyeza 2.
Hapo mbili.
Kama huna hata hela ya nauli, bonyeza 1. Kama una usafiri wako, bonyeza 2. Kama unakuja na boda ya kawaida, bonyeza 3.
Hapo sina nauli. Moja.
Umechagua kitufe kisichokuwa sahihi. Tafadhali fuata maelekezo.
Sio sahihi.
Kama huna nauli, bonyeza 1.
Jamani, nimechagua moja nabonyeza tena.
Kumbe umedhamiria. Punde utaunganishwa na mtoa huduma wetu wa kitengo hicho. Tafadhali subiri.
Nasubiri yeye.
Halo,
Hakuna mhudumu wa kike.
wewe wataka mhudumu, wataka futari?
Nipeni ratiba.
Wewe ndio huna nauli kabisa.
Kwani hilo ni swali?
Una miaka mingapi?
Tu 40 tu.
Sasa futari za bure ambazo zipo, ambazo huna nauli, zipo sehemu 4. Kuna Tabora, Songea, Tanga na Iringa. Ila futari za daa zote ni nauli yako.
Kwa hiyo nikiwa na nauli hapo naenda wapi palikopika vizuri?
Wewe unataka vyakula vizuri, unataka futari.
Sasa yani nitoe mfano nauli 5,000 kisa gimbi na uji. Si bwana nipike kwangu.
Kumbe ile futari unayo.
Umenipa wewe.
Unapigiaje hesabu bajeti za watu? Hebu nisikilize menu iliyopo alafu utachagua uende wapi kama utakuwa na nauli.
Sawa.
Riverside kuna mtu afutulisha vitumbua na juisi.
Sitaki.
Tabata kuna mtu afutulisha chapati na soda.
Mwache aendelee kufutulisha.
Magomeni kuna mtu afutulisha biriani kavu na maji.
Huyo muuaji.
Segerea kuna mtu afutulisha mandazi na maharage.
Sitaki.
Kinyerezi kuna mtu afutulisha donut na uji. Makongo na Tegeta kuna mtu afutulisha chipsi kavu.
Hakuna vya kuchinjwa.
Hivyo ndio navyo wewe tajiri. Kuanzia Ubungo, Kimara, Mbezi kuna mtu anafutulisha viazi vitamu na maharage
Hamna, hapana, hapana. Ushuzi wangu naujua. Na kuanzia Mlimani City huku sijui sehemu za tauni tauni, maposta posta huku kwa Wahindi, mashishi food huko kwa wasanii.
mpaka wewe na usafiri wako.
Miguu yangu mbona ninayo? Kwani nimekatwa? Kwani nimejitambulisha mimi kilema mwanzo?
Yaani gari unalo.
Sina.
Basi angalia kati ya sehemu hizo kutajia, sema ipi nikupe location.
Angalia basi ambaye kachinja, hata umetaja vyote vya kuziba choo.
Hatuna oda aliyechinja tu au tukuchagulie si wenyewe.
Wewe unafutudu wapi?
Ofisini.
Sasa bwana nije hata hapo.
Una upungufu wa akili eti?
Unauliza unashangaa. Vitumbua na juisi, biriani kavu na maji. Mepagaa wewe eti. Mara viazi vitamu na maharage. Mmeambiwa nataka dawa ya kupunguza kisogo. Mpaka Ramadhani ije ishe, tutaona mengi. Unapishana mtu kapaka makeup imechanganyikana na joto. Sura imemshuka kama alizaliwa mzee, sasa hivi ndo anakaribia uzeeni. Kiwigi akimtoshi kichwa. Mwendo sasa kama kachoma sindano ya ganzi, joto lipungue kwa kweli. Watu wana hasira. Unapanda kwenye daladala unakaa na mtu kafunga ushungi mpaka sura imesogea mbele, macho yamezidi pua. Unabisha, unapandaga daladala gani? Mtu anagombania gari anawahi futari mpaka aje akae kwenye siti, shavu moja liko ndani ya ushungi lingine liko nje. Hii dai na mengi kwa kweli. Jana nimeona mzungu anakula futari, sijui kafunga yule, anakula tambi na maharage na chai pembeni. Nasikia naomba na sukari aweke kwenye maharage. Nikaona hapa hakuna mzungu, kuna mzunguluko. Kiswahili kimenyoka kabisa. Mimi sasa kizungu chao nimeweka ile application la Ticha Zungu kwenye simu na nimedownload, lakini kichwa changu bado kimestaki. Sijui ni shida zangu ndo zimenizidi upeo, ila nimeelewa elewa kidogo. Na nyie mwende kwenye application ya Ticha Zungu huko mjifunze Kiingereza. Wiki ijayo tunaanza comment Kiingereza. Kuanzia wiki ijayo ni Kiingereza tu kwenye comment. La mwisho, niliachia mtoto wa jirani analia sana. Nimempa biskuti hataki. Kwenye friji kang'oa kitasa. Kati ya sindano ya ganzi na kipigo, kipi kitamlaza mapema? Maana atanivunjia vitu sasa.